Kwa sababu hapa kesi ilivyozungumzia hukumu yake ni kwamba ule uongozi ulikopo madarakani, sawa, wakabidhi mamlaka kwenye bodi trustee. Bodi trustee iitishe uchaguzi, sawa, ufanyike uchaguzi upya kwa katiba ya 68 ambayo imefanyiwa marekebisho 2011. Nikamwambia wewe mzee tapeli sana wewe. Tapeli sana mzee. Yaani wewe una rais ndio.
Rais mwenyewe au?
Wewe kuna shabaha unakuta kuongea nini? Haya, taja siri zote sasa za Yanga. Sawa bwana.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mzee Magoma, yule mzee ambaye inasemekana bwana ndiye aliyeishtaki Yanga na kushinda, na kwamba viongozi waliopo sasa hivi natakiwa watolewe pale madarakani pale Yanga, ukawa mzozo mkubwa kweli. Sasa sisi tukasema sio mbaya tuje tuongee na mzee huyu, tujue kwanza yeye ni nani na kwenye Yanga yeye anahusika vipi. Mzee, habari ya leo kwanza?
Bwana salama, sijui zako.
Kwangu poa, shikamoo kwanza.
Marahaba bwana, mimi mzima.
Hongera bwana kwa maisha mzee.
Tuongele wote bwana, mimi na wewe.
Ndio.
Ndio mambo yetu yalivyo.
Sawa sawa, mimi lililonileta kubwa hasa ni hilo. Mzee, ulishtaki Yanga na ukashinda, na sasa hivi viongozi waliopo inatakiwa watolewe, na hilo ndo jambo kubwa ambalo linaendelea kwa sasa. Wewe ni nani hasa?
Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Nimejiunga na Yanga 1989 kuwa mwanachama. Sawa? Mpaka hii leo bado mimi ni mwanachama. Nazungumza kwamba bado ni mwanachama. Kuna mkanganyiko kidogo umetokea ndani ya Yanga. Ni kwamba katiba imesiribwa. Kwa hiyo inaposiribwa katiba unaangalia nini ambacho cha kufanya. Tumejaribu au nimejaribu kukutana na kiongozi wa juu wa Yanga, nikajaribu kutaka kuzungumza naye ili tutaliwekaje sawa sawa. Rais nimekutana naye kutoka ofisini kwake na akaeleza, mzee wangu, mimi nashukuru kwa kunieleza hilo, lakini nadhani sasa hii si wakati wake, kwa sababu sisi tunashiriki katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, na hivi ninavyokuambia ilikuwa karibuni mwishoni mwishoni hivi mwa wiki tu katika mipango kusafiri na timu kwenda Sudan. Ile mechi ya mwaka juzi ile Sudani na wa El Hilal tuliofungwa ile. Kwa hiyo haya yako yote tuyazungumze baada ya mimi kurudi Sudan. Napenda na kupendeni wazee wangu na napenda ushauri wa wazee, lakini sihitaji kwamba uje peke yako, uje na wenzako. Nikamwambia na mimi ndivyo nilivyo, kwa sababu nimetumwa kuja kupata hiyo appointment ya kukutana. Kama mzee wangu, sisi tunacheza mpira, tusaidiane katika masuala yetu ya mpira. Msela bwana, nadhani nikirudi huko tutaliweka sawa hili swala. Ni kweli wamesafiri, bahati mbaya labda tumefungwa goli moja Sudan. Walivyorudi Dar es Salaam kukawa na tatizo sasa la mawasiliano mimi na yeye. Ikawa simu kila nikimpigia simu yake inaita lakini haipokelewi. Nikajiongeza mimi mwenyewe. Sawa? Ni kwamba tunakwenda katika weekend, yani ilikuwa kama Jumatatu, Jumanne ndo Jumanne, Jumatano wamerudi wale. Weekend tunacheza na Simba. Unaona? Nikaona hii inawezekana tension ya mechi ya Simba nayo ikawa ni sababu vile vile. Nikajiongeza, nikarudi kwa wanachama zangu akamba, kweli inawezekana ikawa hivyo. Tucheze mpira kwanza Simba, sisi Simba tutaka tufunge. Sisi wazee bwana, uchezaji wetu unaujua wewe mwenyewe. Tuenda mpaka siku ambayo mchezo tumecheza, tumetoka draw, bahati nzuri. Ikawa si mbaya upande wetu sisi. Nikamwacha yule, yani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tuseme kama Jumatatu katikati ya wiki, Jumatano yake nikajaribu kumtafuta sasa ili tufanye kile kikao chetu. Akawa hapokei simu. Hapokei, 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 wiki imekwenda, imekuja wiki nyingine, hapokei, hapokei, hapokei. Sasa kipindi kile ambacho mimi nakwenda kwake tulikuwa tayari tushampa kazi sisi mwanasheria wetu. Sawa, iform ile kesi. Lakini asiende kuisajili kwanza mpaka tukutane na huyu bwana. Kile kitendo mimi nikamwandikia message. Zile habari zikawa kidogo kama zimevuja kidogo za ile kesi. Waandishi sasa wakawa wanakuja speed sasa wananitafuta. Magoma, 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 Magoma. Na wakimbia kimbia. Wapi niko Kinyerezi, wapi niko Longoni, wapi niko Gongo la Mboto.
Vipi bwana, sisi tunataka story. Ngamba bwana, mimi niko busy kidogo, niacheni kidogo, nitakupigia nini hivyo, ili kupata nafasi yake huyu bwana. Mwisho nikampigia message, bwana, kuna waandishi bwana nitafuta kesi sijui story zao ni nini. Sawa bwana, nami siwezi kuongea waandishi habari bila kukupata wewe, kwa tuzungumze mambo yetu.
Tuwe tuna mstari mmoja.
Unaona bwana, kwa njia ya message. Lakini yule bwana ndo akapiga simu sasa, akanirukia hewani, akanambia wewe mzee tapeli sana wewe. Tapeli sana mzee. Yaani wewe una rais ndio.
Rais mwenyewe au
Wote kuna habari unakuta kuongea nini? Haya, taja siri zote sasa za Yanga. Sasa bwana kata simu. Kwa kweli ile hali ambayo alikuwa amenipokea siku ile na maneno ambayo amezungumza yeye, mimi kichwa kidogo kikawaka moto. Tukakutana Temeke na wanachama zangu, sawa? Tukazungumzia ile swala ambalo la engineer. Sasa kama ni hivyo, yeye hatutaki, kwani tusipeleke? Iko sababu hii haki yetu si ya kimsingi ya katiba. Pelekeni mahakamani. Tukamruhusu mwanasheria wetu. Peleka mahakamani. Sawa, siwezi kupeleka mpaka mnipe milioni 1. Maana alikuwa anataka milioni 3. Naona bwana. Nikamwambia kesho mimi nitakuja kukuona. Kaenda ofisini kwake, nikampelekea tu milioni 1 hiyo hapo. Ya michango lakini wanachama, ya michango ambayo tunachanga changa. Lakini sisi nguvu yetu imekuwa ndogo ya kukulipa wewe keshi. Sawa? Tutakwenda hatua kwa hatua, tutakuwa tunakulipa 500,000, tunakwenda tena 500,000 mpaka tumalize deni. Tumekubaliana. Yule bwana kaanza kazi. Kesi imekwenda sawa mwaka mzima. Mpaka mwezi wa 8 mwaka jana hukumu ndio imetoka. Prosesi zote za kimahakama zilienda sawa. Kwa sababu huo mwaka ambao kuendesha kesi kuna court save hapo, kwa save wale upande wa pili. Sawa, baraza la wadhamini. Sisi tukwa tushtaki wa viongozi. Sisi tumeshtaki baraza la wadhamini.
kwa kosa lipi wao?
Sisi ndio tuliwakabidhi mali zetu. Sasa mbona tunaona kuna watu wamekuja hatuwajui.
Hatuwajui.
Unaona bwana? Wanachukua timu iko Kigamboni, wanabadilisha katiba, wanaingia madarakani.
Wanabadilisha katiba.
Nyinyi ndio wadhamini, mko hapa hapa vipi? Tunatolewa sisi wanachama wetu. Unaona bwana? Kwa nini mnakuwa hivyo? Wale walipokuja mahakamani, Mama Fatuma hakuja. Mama Fatuma hajaja mahakamani. Kila akipelekwa na Court Seva, akipelekewa summons, hataki kutoa ushirikiano. Court Seva anakuja na hapa. Unajua kumtoa Court Seva hapa Dar es Salaam kumpeleka Zanzibar 550,000.
Okay.
Sawa? Sasa piga hesabu mara tatu kenda. Juzi ndo karudi tena, juzi. Amerudi tena. Sio juzi, ni jana ananipiga tu hapa. Ndo amerudi tena kule. Mama kakataa vile kutoa ushirikiano. Tumempelekea mzee Jabiri Katundu, ya mara kwanza kakataa.
Au ni kina nani kwenye timu?
Ndio wadhamini hao.
Yaani kwamba kuna wale wadhamini alafu nyinyi wanachama.
Kuna hawa wadhamini wako aina mbili. Kuna board trustee.
Okay.
Sio? Yaani wadhamini wa klabu ile. Na kuna hawa wadhamini ambao wanaodhamini kwa kutoa kuiwezesha timu nini, wale wa mikataba, sawa?
Pesa.
Kwa sisi tuliwashtaki wa board trustee ya Yanga.
Okay. Hapo GSM hahusiki.
Unaelewa hapo? Hausiki.
Okay, sawa sawa.
Umeelewa hiyo? Hawa tuliwashtaki kuna Mama Fatuma Karume board trustee. Kuna Jabiri Katundu board trustee. Jabiri Katundu na Mama Fatuma Karume tuliwaingiza katika bodi kwa upendeleo, kwa sababu hawa ni wazee. Sio bwana, Katundu kashaiongoza Yanga miaka mingi tuliyopita. Anajua Yanga. Mama Fatuma, baba yetu yule mzee Amani Karume ndio alojenga lile jengo. Kwa hiyo kwa heshima tukaamua wale nao tuwaingize katika bodi ya wadhamini, lakini hawapo kule Lita.
Okay.
Kwa katiba hii yetu ya 68 wale hawapo.
Okay. Okay.
Sio bwana? Katiba hii ya waliofanyia uchaguzi kina Engineer Hersi, ina maana wakipeleka wale wapo, ila Lita haiwezi kupokea huku sisi tumelipia na huku naye waende wale walipie. Ina maana chama kimoja wanachukua hela huku na huku, si rahisi.
Okay.
Umeelewa hiyo? Na kufahamisha hili nataka ujue zaidi. Kwa hiyo ile hali tuliokuwa nayo Mheshimiwa akawa anapata kigugumizi kuhukumu ile kesi. Tukipeleka hawapokea, namba pelekeni tena, napeleka. Hawaji mahakamani, pelekeni tena, kesi inaahirishwa tu. Mpaka mara tatu. Mheshimiwa akasema sasa hapa tangazeni kwenye gazeti. Tukawaita kwa njia ya gazeti, tukampelekea mama gazeti lake. Bwana hawa hapa tumewaita. Na leo ndo tarehe imefika, inakuwaje? Sasa tatizo kwamba hapa mama mwenyekiti wa bodi anakuja mahakamani. Sawa? Hawa wawili ndio hawafiki mahakamani. Inashindikana vipi kuendelea na kesi wakati
Mwenyekiti wa Board of Trustees.
mwenyekiti anakuja kila ikipangwa tarehe anakuja. Sio nitaka kujiridhisha. Na hizo karatasi za court server sio kwamba tunapeleka sisi mikononi, a ni court server ni wamemtoa wenyewe mahakama kwamba huyu ndio atakayekuwa anachukua anapeleka anatawanyisha hizi. Nyinyi kazi yenu mnakaa naye chini kuelewana naye katika kipesa ile sehemu anayokwenda. Sasa anapokwenda Zanzibar, na maana kwamba yule anakwenda kule, akifika lazima alale hotelini. Lazima ale. Nauli ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo mnakaa bwana 550,000, 550,000 sawa. Hizi Dar es Salaam hapa naweza nikafanya 50,000 50, si tatizo. Sawa eh? Sisi tumekubaliana naye mama, nyaraka zinakwenda, waheshimiwa hawafiki mahakamani, kesi ikaenda kwa kutumia mwenyekiti wa bodi. Anawawakilisha sasa wale wote. Unaelewa eh? Shtaka letu sisi ni hayo maulizo yetu tulikuwa tumeuliza. Mwenyekiti wa bodi anajibu, sawa? Mimi sina pesa. Sawa? Wale viongozi wanaongea madarakani wana nguvu ya kipesa. Kwa mimi wale kuwahoji kwamba kwa nini mkachagua bodi nyingine, inakuwa ngumu, nitakuwa siwezi kueleweka. Sawa? Kuwahoji kwa nini mnafanya uchaguzi inakuwa ngumu, siwezi kueleweka. Kwa mimi kushindwa kwangu nimeshindwa hapo. Nguvu ya mkono wa kuwauliza wale sina. Sawa eh? Mama atasemaje? Mheshimiwa atasemaje? Si lazima hukumu kesi. Kahukumu, sisi tumeshinda. Kesi ambayo imekaa mahakamani mwaka mmoja. Sawa? Imekuja kuhukumiwa mpaka mimi nakuwa nayo mpaka sasa hivi ni mwaka vile vile. Ina maana kesi ile kesi toka ifunguliwa mpaka mimi napata hukumu ina miaka miwili sasa. Mimi ndo natakiwa nikawasave wale viongozi. Kwa sababu hapa kesi ilivyozungumzia hukumu yake ni kwamba ule uongozi ulikuwa madarakani, sawa? Wakabidhi mamlaka kwenye bodi trustee. Bodi trustee iitishe uchaguzi, sawa? Ufanyike uchaguzi upya kwa katiba ya 68 ambayo imefanyiwa marekebisho 2011. Unaelewa hiyo? Basi tukawapelekea wale bwana ile nani ile hukumu, nikawa nao mimi mwenyewe iko ndani. Timu inafanya vizuri. Cheza imeingia finali CAF. Imekuja tumeingia robo. Sawa? Kwa hiyo ukiitangaza hii moto wake utakuwa mkali. Tafuta nafasi sasa niwaone kwa njia panya. Kama nilivyofanya vile nitaka kuwaona. Ningeforce nimekuwaona. Pap, pap. Jamani, hata kwa court seva. Si ndio kuna court seva? Angeenda tu jamani, hiki kitu kiko hivi. Lakini sihitaji waandishi wa habari wajue. Sawa eh? Bado nyinyi viongozi wetu. Hebu rekebisheni hii. 2 3. Sawa eh? Kwenye katiba yenu ile ni kwamba tuondoe wanachama wanaoshiriki watano watano, wanachama wote waingie kwenye mkutano. Sawa eh? Iki nafasi ya mwenyekiti inatakiwa iwepo ndani ya klabu ya Yanga. Apatikane mwenyekiti. Sawa eh? Tunakwenda katika soko la hisa. Kwenye soko la hisa wawekezaji watatu, huyu watatu awe mwanachama. Unaelewa eh? Ndio hoja ambazo tulikuwa tumezitaka sisi hizi na ndio tumeshikilia kwamba wakikaa na sisi kwa warekebishe hivi vitu vitatu. Vikiingia mule basi tunajua tayari klabu inafanywa haki. Umeelewa eh?